Unaitwa nani?
Oka.
Taja majina yote mawili.
Hoka nani?
Oka Shija.
Hoka Shija.
Ndio.
Aha. Unakaa wapi?
Majengo.
Majengo. Kijiji cha wapi?
Upendo.
Upendo. Ehe. Hili tatizo ulipata lini?
Dunia.
Ulipigwa na nani?
Mume wangu.
Na mume wako.
Ndio.
Mume wako anaitwa nani?
Walikuwa anaitwa nani? Anaitwa
Mimi Hoka Shija.
Mume wako
Yupo.
anaitwa nani?
Magandula.
Magandula.
Ndio.
Magandula nani?
Mkanja.
Lugandia.
Ndio.
Walikuwa wangapi ambao walikuwa wanakupiga?
Mume wangu.
Mume wako na shemeji.
Shemeji zangu
Wangapi?
watatu.
Watatu.
Baadaye
Wa shemeji yako anaitwa nani?
Mbikisa.
Rubigisa
Meja.
na Meja
Mume wangu.
na Rabi, si ndio? Nabi.
Shemeji zangu.
Shemeji zako ambaye ni Rubigisa na Mabeja halafu na nani? Nabi. Ehe, kwa kosa gani?
Meja.
Kwa nini walikupiga?
Mume wangu Yuko wapi asubuhi yote hii?
Ulikuwa wapi asubuhi yote hii?
Saa 1.
Aha. Ukasemaje?
Niko kisimani.
Ulikuwa kisimani. Baada ya hapo?
Karibu tu nyumbani. Baadaye wengi wengi tu kisimani. Kala tu nyumbani.
Ulikaa tu nyumbani?
Kisimani, kisimani.
Kisimani. Aha.
Baadaye shemeji wengi wengi tu kwa chakula wali. We mke wangu be uje. Uje.
Walikuwa wanakula wali. Baadaye wakakuita. Aha.
Twendeni huku porini.
Wakakupeleka porini.
So yeah.
Baada ya porini kukupeleka?
Asubuhi yote wapi? Leo
Anaitwa Shigela Shija ambaye ni dada yake na huyu mama,
Kaka yake, sio baba yake.
ni kaka yake. Kwa hiyo ilikuwa ni tarehe 29 nikawa nimepigiwa simu na shemeji yangu anayekaa Upendo, nikiambiwa njoo kuna tatizo limetokea. Nikauliza tatizo gani? Hawakunipa jibu, wakaniita njoo tu, tumepata shida kwa dada yako hapa. Amefanya nini? We njoo tu, hawakuniambia. Basi nilipanda gari mimi, maana mimi mwenyeji wa Kapalala, wilaya ya Songwe. Nikawa nimepanda gari asubuhi kesho yake. Kwenda kufika pale nikakuta nyumbani pale hawapo, wameenda hospitali Rupa. Basi nikawa nimefukuzia baada ya kupata taarifa kwamba wamepigwa na shemeji zake pamoja na mume wake. Kwenda kufika basi nilikuta pale hospitali, nikaangalia hali yake, nikaongea na madokta, wakasema sisi tunaona tumhamishe tu, tumwandikie barua ya rufaa aende Chunya.
Sababu mkono wake umevunjika, hatuna utaalamu sisi hapa. Kuangalia zile barua za ambao wameandikiwa na maaskari pale, ni ajali ya pikipiki, kitu ambacho kilichonishangaza kwa sababu ukimwangalia mtu amepigwa alafu akaandika pikipiki. Tulipofika nani, tulibebwa na ambulance. Fika hospitali pale, dokta wa pale akasema sasa kama ni hivyo tunataka barua ya mashambulizi ambayo amepigwa, sio pikipiki, hii sio pikipiki. Sasa tutatibuje mtu ameandikiwa pikipiki alafu yeye kapigwa? Baada ya hapo nikampigia shemeji nikamwambia nakuomba uje kwa mgonjwa, akawa anakimbia kimbia tu hasogei. Akawa amenitelekeza tu mimi na watoto wake. Kwa hiyo walifuata ile barua wakaleta, imeandikwa kujeruhi, kwamba amejeruhiwa. Basi tukawa tunaendelea tu na matibabu pale, tulikaa siku mbili Chunya. Baada ya hapo tukaandikiwa tena barua kuja hospitali ya rufaa Mbeya. Basi Mbeya pale ndo ameendelea kutibiwa, akaungwa na mkono, maana mfupa ulikuwa umekatika kile kidole cha mkono wa kushoto. Na mashambulizi sasa, maji yalikuwa hana, yani damu zilikuwa zinamishia, na wakawa wanamuongezea akili kichwani. Sasa ubongo wa nyuma akasema kwamba baada ya kuanguka chali, ubongo ule ukawa umepata hitilafu. Lakini walimpa dawa akasema mwende mkasikilize, na shida pale na nyongo zake ambazo bado zina matatizo, lakini mrudi nyumbani, mtakuja tena tarehe 9, tarehe 19 mje tuangalie tena tatizo lake. Sasa kwa kuwa nilimbeba mimi nikaenda naye mpaka nyumbani Kapalala. Sasa tumesubiria tarehe hizi, nikampigia bwana shemeji, tukutane wapi? Hospitali. Akawa haji. Naona ametuma tu vijana wake nao hawajafika, ambaye ni watoto wa huyu mama. Kwa hiyo habari ndio hiyo. Na mimi nimefika hapa Mbeya nikaona nipitie ofisi ya TARECAS, haki za binadamu, kuja kutoa taarifa, kwa sababu huyu hali yake inavyozidi kuendelea nikaona kwamba nisilinyamazie hili, nitakiwa niliweke wazi. Kutembea na mtu kama hali hii inaweza nikapata shida. Baadaye nikaulizwa nikashindwa jinsi ya kujibu. Kwa hiyo nimeona niliweke wazi ili tuone utaratibu wa kuwatafuta wale watu na kuwashughulikia ili waonekane ni kwa nini wapo nje na huyu mtu anahangaika naye. Kwa hiyo ndo habari hiyo.
Tumeona aongee vizuri, kutokuongea vizuri kutokana na zamani alikuwa anaongea vizuri alikuwa.
Kuongea kwake yeye alikuwa anaongea vizuri kabisa. Yaani baada ya kupata hili tatizo ndio akawa anaongea kama bubu. Lakini alikuwa ni mtu mzima. Lakini saizi anaenda, siku zinapopanda anaenda ananyoka kidogo kidogo, lakini mwanzo alikuwa hazungumzi kabisa. Ila yeye hajazaliwa kilema kwa kuongea, ni mtu mzima kabisa. Baada ya shambulizi hili la kupigwa ndo akawa na tatizo hili la kuongea. Na mdomo umepinda kidogo. Yaani na akili zikawa zimesimama kidogo. Kwa hata unaweza ukamwambia twende huko, yeye anakatisha kwingine. Ukimwambia kaa hapa, yeye anaenda. Hiyo ni jinsi ya kumuelekeza namna ya kukaa na nini kama mlivyomuona hapa. Kwa akili zake zime.
Ameeleza vizuri kwamba jinsi alivyopiga, lakini kwa sababu alikuwa aongee vizuri, sababu ni nini wewe baada ya kuona kugundua mpaka kupigwa kwake?
Kwa maelezo ambavyo nilikuwa nawauliza wale mashemeji kwamba kwa nini alipata shida hiyo, akasema sisi tulikuwa tunamuuliza asubuhi, ilikuwa ni muda wa saa 1, ulienda wapi? Akasema, aliwajibu tu kwamba nilikuwa nimeenda kisimani nazunguka zunguka kwa ajili ya kutafuta kuni, lakini sasa wakawa wamembeba wakampeleka porini, kwamba ulikuwa na nani huko. Ndio mashambulizi yalianza kule kupigwa na lazimishwa ulikuwa na nani. Yaani maana yake ni kama vile alihisi kama alienda na watu.
Mmefika kituo cha polisi kuripoti?
Tangia niko naye hapa mimi sijaenda polisi. Maana nilipomkuta tu anahangaika hospitali, nilidili tu na mambo ya kumsimamia matibabu.
Kwa hiyo kwa mfano kama saizi hapa nataka kitu gani kiwe serikali iwafanyie hapo kwa.
Yaani hapa tunaiomba tu serikali isijaribu kuiangalia hili na kuwatafuta wale watu wale wahalifu. Nilikuja kuweka onyo kwamba mtu hastahili kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu serikali ipo. Na kwa hali hii kweli inaniuma na mimi
Unawajua waliompiga?
nawafahamu.
Na
Ninawafahamu kama walivyowataja. Wa kwanza ni shemeji yangu ambaye ni mume wake anaitwa Magandula Lugandya. Wa pili ambaye ni kaka yake anaitwa Lubigisa Lugandya. Wa tatu anaitwa Mabeja Ugandi. Kwa hiyo ndo hao watu ambao nawafahamu.
Samahani, huyo mume walikuwa wanaishi wote pamoja nyumba moja ama?
Wao kila mtu yupo kwenye mji wake, lakini ilipotokea ile tatizo waliwaita, wakaja pale, akaanza kumuulizeni shemeji yenu walikuwa wapi? Ndo wakamvuta kumtoa pale nyumbani ili vijana wasiwe, maana walianza kulia, wakampeleka porini kuanza kumhoji maswali kama hayo kwamba ulikuwa unafanya nini huku, ulikuwa na nani? Oh, shida ilikuwa ni hiyo.
Yaani kwa maana anaishi nyumba tofauti na anapoishi mume wake.
Sasa wako tofauti kabisa, kila mtu ana mji yake. Kwa hiyo mume wake na huyu ana wake wawili na yupo kwake na familia yake, na wale wengine nao wana miji zao, ila wana shamba, wamezungukana tu hivyo hivyo kwenye shamba moja.
Kwa hiyo ni bi mkubwa, bi mdogo huyo?
Huyu ni bi mkubwa.
Bi mkubwa.
Ehe.
Na ana watoto wangapi?
Wengo ina wana wanga 10. Una watoto wangapi?
Mwezi. Miezi
Wa kiume anao wanne.
tu. Miezi tu.
Wa kiume anao wanne, wa kike anao kama watano, manake ni kama 10 au
Mpata
Hata 10.
9.
mgeni.
Akuwa 9.
Mgeni.
Yeye ana umri gani?
Huyu ana miaka 45. Ana miaka 45. Na huyu mke wa pili aliyemuoa amemuoa juzi juzi tu. Sasa mimi baada ya kwa kuangalia na kuchunguza nikaona tu labda kisa tu ni mali ambazo wamevuna na gomvi gomvi huu namna anapinga pinga namna ya nini, na maana alioa kwa kulazimisha.
Kwa maana wana mgogoro wa muda mrefu kwenye familia.
Mgogoro ulikuwepo, lakini ulikuwa hauvuji sana, mimi nikaupata.
Yes.
Kwa hiyo nilikuja kulipata hili tatizo ndio vigezo vikawa vinaonekana onekana baada ya kuuliza. Na shida tu kwa sababu yeye huyu kuzungumza na kuonyesha.
Tangu amelazwa huyo mume wake hajawahi kutokea hospitali, yani tangu mnaendelea kuhangaika wala nini mpaka amefikia huko?
Tangu amepata hii tatizo la kulazwa, nilimuona Rupa mara moja, alikuja akawapa hela vijana wake, akaondoka. Na pale nani Chunya hakuja. Amekuja kuonekana huku nani Mbeya, hospitali ya rufaa. Napo tulikaa naye kama siku 3. Na ndipo nilipokuwa namhoji sasa kumuuliza. Na ile barua ambayo, maana kuna barua mbili za PF3 ambayo ya kwanza waliandika ajali ya pikipiki, ndio nikagoma, nikasema madaktari utawadanganyeje kwamba tunataka barua ya kupigwa. Ndio walileta ile barua. Matibabu yakawa yanaendelea. Kwa hiyo sikufuatilia polisi.